Fei Toto hana furaha Yanga. Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imetoa ruhusa kwa kiungo wa Yanga Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto kwenda kushitaki katika mahakama ya usuluhishi ya masuala ya soka ya kimataifa CAS. Hiyo ikiwa saa chache mara baada ya kamati hiyo kutoa hukumu ya sakata lake la kuvunja mkataba wake wa miaka miwili aliyoubakisha Yanga. Kamati hiyo Jumamosi ilitoa hukumu ya kiungo huyo kuwa inatambua ni mali ya Yanga baada ya kupitia mikataba ya pande zote mbili. Akizungumza na moja ya kituo cha redio kikubwa hapa nchini, mwenyekiti wa kamati hiyo Said Sudi alisema kuwa Fei Toto ni mchezaji halali wa Yanga na baada ya kupitia mkataba wake na kuonyesha wazi ni mali yao. Sudi alisema kuwa wanatoa nafasi kwa kiungo huyo kwenda mbali zaidi na sio kurudi tena kwa TFF ikiwemo CAS, na wapo tayari kumpa review ili aende huko. Na nukuu alichokizungumza: kwani hapa kwetu tayari hilo suala tumelimaliza kwa kumuidhinisha ni mchezaji wa Yanga mwenye mkataba wa kuichezea timu yake hiyo, alisema Sudi. Kwa upande wa wakili wa kiungo huyo Nduruma Majembe alizungumzia hilo kwa kusema hivi, na nukuu maneno yake: mteja wangu Fei Toto hana tena mapenzi ya kurudi na kuendelea kuitumikia klabu yake ya Yanga, kwani katika kikao cha kamati aliweka dhahiri kwamba hakuna uwezekano wa yeye kurudi tena kuichezea Yanga, labda atafutiwe mwanasaikolojia atakayebadilisha mawazo yake. Nikiri kupokea kwa taharuki na masikitiko makubwa kwa maamuzi ya kamati dhidi ya Fei Toto kumrejesha Yanga, na ifikapo siku ya Jumatatu tutajua kwa sababu ambapo kamati zimefanya kumbakisha Yanga, lakini pia tunaweza kuomba review ya hukumu au kwenda moja kwa moja CAS kupinga maamuzi hayo, alisema Majembe. Ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.